Mnataka mali mtayapata shambani. Karibu sana mtazamaji wa TVE kupitia kipindi cha Kilimo Kwanza. Safari yetu inatoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa Korogwe, tukiwa na wadau wetu wakubwa sana wa kilimo hapa nchini Tanzania, Agricom, ambao wamekuwa na nafasi na mchango mkubwa kuhakikisha kwamba kila mkulima ananufaika katika kilimo si cha mazoea bali kinachotumia teknolojia. Wametufikisha hapa Korogwe, tutakutana na wao wenyewe, watatuambia Agricom inafanya nini hapa nchini Tanzania, lakini zaidi tutazungumza na wakulima, nao wanazungumzia nini kuhusiana na kilimo cha mkonge na AMCOS, tutazungumza nao hapa Korogwe. Lakini Tanga yako mambo mengi sana. Nachokusii tukiwa na Agricom nikukaribishe sana. Mimi ni Scholastica Mazula nikiwa na timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza kutoka TVE, Omar Juma ama OJ ambaye ni director wa kipindi hiki, mtozi ama producer ni John Lweja. Ungana nasi mtazamaji hadi tamati tujue mambo mengi kuhusiana na zao la mkonge.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, kilimo cha mkonge ni moja kati ya kilimo cha biashara Tanzania, na asili ya zao hili ni Mexico na baadaye likasambaa katika nchi nyingine nyingi ikiwemo Tanzania. Na kwa mara ya kwanza mtazamaji, zao hili lilitambulishwa katika nchi za India, Tanzania, Brazil, Kenya, Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Morocco, Uganda, Zimbabwe na hata Mauritius. Na katani ni zao ambalo hutumika sana kutengenezea bidhaa nyingi, na hata hapa Tanzania tunaona kamba na vitu kadha wa kadha. Zao la mkonge mtazamaji liliingizwa nchini Tanganyika mnamo mwaka 1892 na mtaalamu wa Kijerumani alikuwa anaitwa Dr. Richard Hindorf ambaye alikuwa ni mtafiti wa mimea na udongo. Mtaalamu huyo alichukua miche 1000 kutoka pwani ya Mexico kwenda jimbo la Yucatan na kuisafirisha kupitia Florida nchini Marekani na Hamburg nchini Ujerumani. Kati ya miche hiyo 1000 mtazamaji, ni miche 62 tu ndiyo ilifanikiwa kufika Tanganyika na ilipandwa sehemu inayoitwa Kikokwe huko Pangani, Tanga. Uzalishaji wa mkonge nchini Tanzania ulianza mwishoni mwa karne ya 19 na ulisimamiwa na kampuni ya serikali ya kikoloni ya Kijerumani wakati huo ambayo ilikuwa inaitwa German East Africa. Kwa kifupi mtazamaji, Tanzania ilikuwa ni mzalishaji kinara wa zao hilo katika kipindi cha miaka 60 iliyopita, ambapo ilikuwa inazalisha tani zaidi ya 235,000 ikiwa ni nchi ya kwanza duniani, na zao hilo lilikuwa linatuletea faida nyingi za kigeni, kwa maana ya fedha nyingi za kigeni zaidi ya asilimia 65. Hata hivyo, mageuzi ya kiuchumi yaliyoanza miaka ya 1980 ambayo yalilenga katika ubinafsishaji na biashara huria, uhuru wa taasisi za kifedha za ndani na nje ya nchi, yalifufua kilimo cha mkonge mtazamaji, na hasa kukamilika kwa ubinafsishaji mnamo mwaka 2005, uzalishaji ulikuwa umepanda hadi kufikia tani 40,000. Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, kipindi chetu kimeweka kambi hapa mkoani Tanga. Nikukaribishe sana katika wilaya ya Korogwe ambako jembe letu tumelielekeza kwa wiki hii, na tukiwa na wadau wetu wakubwa na muhimu katika sekta hii ya kilimo, Agricom Africa Limited, kampuni ya mzawa kabisa Mtanzania ambayo imekuwa nchini kwa takriban miaka 12 ikiwa imejikita katika uuzaji wa zana za kilimo na kuwasaidia wakulima nchini. Kipindi cha Kilimo Kwanza kikataka kujua kwanza mchango wa kampuni hii katika sekta ya kilimo nchini, na hapa tunakutana na afisa mauzo kanda ya mashariki kutoka kampuni ya Agricom Africa Limited, Bwana Mkali Crispo, ambaye yeye anaeleza zaidi juu ya kampuni hiyo na zana za kilimo walizonazo.
Agricom Africa Limited ni kampuni ambayo ni ya hapa nyumbani Tanzania, kampuni ya mzawa ambayo imebobea, imejikita, mabingwa kabisa kwenye uuzaji wa zana za kilimo, na makao yetu makuu yako Dar es Salaam, lakini pia tuna matawi nchi nzima zaidi ya matawi 12 na tuna mawakala zaidi ya mawakala 7 nchini Tanzania. Hii ni katika kuongeza ubora wa utoaji huduma, lakini pia katika kuifikisha huduma karibu kabisa na wateja wetu. Sisi kama Agricom Africa Limited tumejikita kwenye uuzaji wa zana za kilimo, nikimaanisha kwamba vifaa vyote vya kuandaa mashamba, Vifaa vyote vya kutunza mazao yakiwa shambani, vifaa vyote vya uvunaji wa mazao, lakini pia vifaa vya usafirishaji wa mazao kutoka shambani kwenda kwenye maghala ama sokoni. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tunafanya. Na nikizungumzia hivyo vifaa, tumejikita katika brandi kubwa tatu ambazo tunashughulika nazo sisi kama Agricom Africa Limited, ambayo ya kwanza ni matrekta aina ya Swaraj. Trekta hizi ni trekta imara, trekta bora zenye ubora wa hali ya juu uliothibitishwa nchini Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Trekta zetu kutoka India. Trekta hizi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwamba trekta zile saizi ndogo, trekta saizi ya kati na trekta zile saizi kubwa kabisa ambazo tunashughulika nazo sisi kama Agricom Africa Limited. Na tunazo pia trekta ambazo ni 2 wheel na tunazo pia trekta ambazo ni 4 wheel, lakini trekta zetu ni zile trekta imara kabisa bora ambazo kwa kweli zimependwa na wakulima na zinafanya vizuri, na hapa nchini Tanzania zimependwa kila mahali. Tofauti na Swaraj tuna brandi nyingine ambayo inaitwa Kubota. Kwenye upande wa Kubota, hizi ni mashine ambazo za kuvunia tunashughulika nazo na zimependwa sana DC 70 kwa sasa, na baadaye tutaendelea kuleta zaidi na zaidi. Lakini pia tofauti na hizo mashine za kuvunia ama maarufu kama combine harvester, tuna hizi Kubota Power Tiller ambazo pia sisi ndo wakala wake mkuu hapa nchini Tanzania, na zenyewe ni mashine ambazo ni bora kabisa ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Mbinu kubwa ambayo ama njia kubwa ambayo tunaitumia kama Agricom Africa Limited kuwafikia wateja wetu, kwanza moja ni katika ufunguzi wa matawi, kusogeza huduma karibu kabisa na wakulima ambao ndo walengwa wetu ama wafugaji pia. Lakini kikubwa ni kwamba tuna maafisa ambao wana mafunzo na elimu ya hali ya juu, ambao maafisa hawa wanatembea kuwatembelea wakulima, kutembelea taasisi mbalimbali za kiserikali na taasisi binafsi, kuhakikisha kwamba tunakwenda kujua nini changamoto, tunakwenda kujua nini mahitaji ya wakulima kutoka shambani. Kwa tunawatembelea wateja wetu, tunawaalika katika matamasha mbalimbali yanayofanyika ya kilimo yaliyoandaliwa na taasisi za serikali ama taasisi binafsi. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tunawatembelea wakulima wetu kuweza kujua nini mahitaji yao. Kikubwa kama Agricom Africa Limited tulichokifanya, kwanza tunauza bidhaa ambazo ni bora alafu kwa gharama nafuu. Gharama zetu ni nafuu ukilinganisha na gharama za watu wengine wanaouza mashine zingine tofauti na mashine tunazoziuza sisi za Swaraj kama nilivyozungumzia. Kwa tofauti na kwamba bei zetu ni rahisi, lakini pia tumeingia makubaliano maalum, makubaliano pekee kabisa na taasisi mbalimbali za fedha ili kuweza kumwezesha huyu mkulima ambaye hana kipato kidogo lakini anahitaji kukuza kilimo chake, atoke kwenye kilimo cha jembe la mkono aende kwenye kilimo biashara, kilimo kwa ajili ya kilimo ambacho anaweza kutengeneza kipato ama kuongeza kipato chake. Hii yote ataweza kuifanikisha baada ya kuwa anatumia zana za kilimo. Pia tuna ajenda kubwa ya serikali ambayo hii yote inaweza ikafanikiwa tu pale ambapo wakulima wote watatumia zana za kisasa za kilimo. Kwa hiyo tumeingia makubaliano na taasisi za fedha ambapo mkulima anaweza kukopeshwa trekta ama mashine ya kuvunia ambayo ni combine harvester ama power tiller akiwa tu na kiwango kidogo cha kuchangia kama malipo ya awali. Wengi tunaanzia na 25% ya bei ya mashine. Basi huyu mkulima anapata mkopo wa miaka 3, mkopo wa kilimo, ambapo mkopo huu anaweza kuwa analipa mara moja kwa mwaka. Mkopo wa msimu, kwa hiyo analipa kwa msimu mara moja. Kwa hiyo wakulima wengi wamenufaika sana na hii huduma na tunazidi kukaa karibu zaidi na hizi taasisi mbalimbali za ukopeshaji ili kuendelea kuboresha huduma iwe ya haraka na iweze kuwa rahisi zaidi kwa mkulima. Kwa kweli tunasema kwamba kilimo zamani walikuwa wameachiwa watu wenye umri mkubwa, wazee, ikaonekana ni kitu ambacho vijana hawawezi kukifanya. Lakini sasa hivi sisi kupitia kampuni yetu tuna kampeni kubwa ya kuhimiza vijana waingie shambani, vijana twendeni shambani. Kwa nini? Kwa sababu mali iko shambani. Na hii mali kuweza kuitoa shambani katika mbinu za kisasa kabisa, teknolojia mpya kabisa ambayo inapatikana kwetu, lazima vijana tuungane pamoja na kuingia huku. Kwa hiyo kuna mikopo ya vijana Kuna elimu, mafunzo ya vijana, na sisi kama Agricom tunasapoti kabisa vijana kuingia shambani kuanzia elimu na pia kuanzia upatikanaji wa hivyo vifaa vya kilimo. Kwa hiyo vijana wasikae wakasema hakuna ajira, vijana wasikae wakasema kwamba hakuna mitaji, hakuna pesa. Watutembelee, tukae, tutengeneze mipango, tuwaunganishe na taasisi mbalimbali za fedha kwa ajili ya kuweza kupata mikopo ya zana bora za kilimo. Lakini pia huku pia watapata elimu ya namna gani ya kuzitumia hizo zana, namna gani ya kufanya kilimo ambacho ni cha kisasa kabisa, na wataweza kufanikiwa na wataweza kuona matunda ya kuingia shambani. Mimi wito wangu mkubwa siku zote umekuwa kwa serikali umekuwa ni kwamba tujaribu kuweka mipango na tuendelee kuiboresha hii mipango tunayoiweka, hasa mazingira rafiki ya mkulima kuweza kupata hii mikopo ya zana za kilimo. Tunaamini serikali inafanya jitihada kubwa sana chini ya waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Tunaendelea kuboresha riba, tunaendelea kuboresha masharti na vigezo mbalimbali kutoka kwenye taasisi za fedha, lakini naendelea kuisii serikali kuendelea kuweka msisitizo zaidi kwenye hizi taasisi za fedha, lakini pia na kwa taasisi za fedha kuendelea kuboresha michakato yao, kuboresha vigezo na masharti kwa huyu mkulima, ili kwamba hili zoezi liweze kufanikiwa, ambapo itapelekea Tanzania sasa kuwa ghala la chakula, sio tu kwetu, sio tu East Africa, lakini kwenda kule duniani.
Hapana shaka mtazamaji, neno AMCOS sio geni kwako. AMCOS ni chama cha ushirika ambacho kinaundwa na kuandikishwa kwa sheria ya ushirika. AMCOS ni muungano wa hiari, mtazamaji, wa wakulima wanaozalisha zao moja na wanazalisha eneo moja. Hivyo kipindi chetu kinakutana na Khatibu Sozi Majaliwa. Yeye ni mwenyekiti wa Mwea AMCOS, anaeleza umuhimu wa ushirika wao kwa wakulima wa mkonge, lakini pia namna wanavyofanya kazi na kampuni ya Agricom na changamoto zilizopo.
Nimepata usajili takriban miaka 5 iliyopita hivi, na kwa sasa tuna wanachama wasiopungua 300, na bali tunaongezea wanachama ambao tunawapata badili, maana hii AMCOS imeunganishwa na wanachama ambao wamelima ndani ya skimu ambayo tumeazimwa na mashamba na bodi ya mkonge, lakini sasa tunaenda mbali zaidi, tunachukua na wakulima wa nje ambao takriban mpaka sasa tumeshasajili tena wanachama 100. Kwa hiyo tuna wanachama wote kwa ujumla wasiopungua 400 na tunaendelea kusajili wanachama. Umuhimu wa kuwepo kwenye AMCOS ni umuhimu sana kwa sababu kuna faida nyingi. Kwanza, AMCOS inasindika mkonge, alafu wakulima wanapata bei nzuri tofauti na wakisindika kwenye kuna vilespado, bei zinakuwa ni tofauti sana. Ukiondoa huu mwaka umekuwa na changamoto sana ya jua, kwa sababu kukiwa na jua hii mikonge pia ina fiber haziwi nyingi. Kwa hiyo alafu pia mkonge ukiwa umepigwa sana na jua unakuwa hata ukipeleka kwenye mashine kidogo kunakuwa kuna shida, lakini kama ingekuwa mvua zinaendelea vizuri kuna faida kubwa sana kuwepo kwenye AMCOS. Kwa hiyo nina imani kabisa mambo yatakapokuwa yanazidi kwenda sawa, tutawaita Agricom kwa ajili ya kuwakopesha wakulima vifaa vya kilimo kwa kupitia benki ya NMB, kwa sababu NBC walishindwa. Mimi nilikuwepo na fursa ya kuweza kukopa hata huko NBC kwa sababu vigezo vilikuwa vinakamilika, lakini sasa mimi kama mimi nikasema sasa mimi kama nitakopa peke yangu itakuwa hakuna tija, kwa sababu inatakiwa tuondoke kwa pamoja. Lakini nina imani kwa sababu NMB wameshakubali kuwakopesha wale wakulima, kwa hiyo itakuwa ni fursa sasa kuwashawishi Agricom waje waongee na NMB ili makusudi wakulima wale waweze kukopa kupitia NMB. Kilimo kinahitaji zana, tena zana za kisasa. Na ili tuwe na zana za kisasa ni lazima tukubali kukopeshwa na benki, alafu benki ndio waende walipe Agricom ili makusudi mambo yaweze kwenda. Kuingia kwenye AMCOS ni agizo la serikali, kwa Kwa sababu serikali yetu imetuasa kwamba tukiungana kwenye vikundi ni rahisi sana kupata huduma. Kwa hiyo kuingia kwenye AMCOS kwa wakulima wa mkonge ni agizo la serikali. Na nawashauri wakulima pia wote waje wajiunge na AMCOS. Pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo, lakini nina imani kabisa na hizi changamoto zimeletwa na hii hali ya ukame. Lakini kama mvua zitarudi zitaenda vizuri, basi hizi changamoto zote zitaisha. Kipato anachopata mkulima ambaye amejiunga na AMCOS ni tofauti na cha mkulima ambaye hajajiunga na AMCOS.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, mtazamaji. Tunakutana na Bwana Edward Yusufu Ngonda, yeye ni mkulima wa mkonge kutoka kijiji cha Mkuyuni akiwa na hekta 10 za mkonge. Anasema mwitikio wa wakulima wa mkonge katika wilaya hii ya Korogwe ni mkubwa sana ikilinganishwa na hata kipindi cha nyuma cha mamlaka ya mkonge, huku akieleza faida wanazozipata kutokana na kilimo hicho.
Mimi ni mkulima mkonge na hekta 10. Kwa kweli kwa mwaka mimi nanipa kipato kizuri. Ninasomesha watoto. Nimeshasomesha mtoto wa kwanza na wa pili naye anasoma. Na mwenyewe ninapata kipato cha kuishi mimi na mke wangu. Nimeshajenga nyumba na hizo hizo hela ninazozipata ina maana ninaendelea kuendeleza mashamba. Yaani yale mashamba ambayo niligaiwa kwenye kampuni ambayo wanaita ni kwenye skimu, sasa hivi najipanua kwenda nje. Kwa sababu nje kule pia tumehamasisha wakulima wenzetu kwenye mashamba ya binafsi nao wanalima kwa wingi. Kwa hiyo na mimi nimepanua mpaka huko kununua mashamba na ninapanda. Kwanza tunauza kwa tani, alafu tunauza kwa grade. Kutoka tumpate huyu Mohamed Enterprises amebadilisha mfumo wa uuzaji. Sasa hivi tunapata 3L, 3 short na SSUG. Kwa mfano ukipata 3L, robo tani yake moja inauzwa mpaka milioni 4,100,000. Kwa hiyo tani moja ikitoa zile gharama za usindikaji nini, kwenye hiyo tani moja ina maana unapata kipato kizuri. Unakuja kwenye 3 short. 3 short sio sana tunaipata, unapata 3L kidogo, alafu unakuja kupata UG. UG nayo sasa hivi kwa tani moja inauzwa milioni 3,700,000. Kwa hiyo naye pia ikitoa zile gharama, ile take home unaobaki nayo inakuwa ni nzuri kidogo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, yani zao la mkonge tumelikubali na liitikia kwa moyo wote, kwa sababu ndio linalotupa kipato katika wilaya yetu ya Korogwe, kijiji chetu cha Makuyuni na maeneo yote yanayozunguka maeneo haya.
Mtazamaji wa Kilimo Kwanza, kilimo barani Afrika kinakabiliwa na changamoto mbalimbali hususan kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo shughuli za mabwana shamba zimeonekana kuwa na manufaa na tija zaidi kwa mashamba makubwa ya mazao kama haya ili kuweza kulima kwa tija na kibiashara. Kwa kujua umuhimu wao, nasi tunakutana ama tunazungumza na bwana shamba wa chama cha ushirika Mwea, Bwana Msanga Gulia Msombezi.
Zao la mkonge ni zao la kimkakati kati ya mazao saba, ikiwemo michikichi, pamba, kahawa na kadhalika. Lakini kwa nini zao la mkonge? Tunasema zao la mkonge ni zao la kimkakati, pia ni zao linalostahimili ukame kwa muda mrefu. Ni tofauti na mazao mengine, lakini pia zao la mkonge natakiwa lipewe huduma kama mazao mengine. Yaani lipaliliwe, liwekewe mbolea, dawa zipite kwa ajili ya kutoa wadudu na dawa zingine kwa ajili kama vile mbolea za kunyunyizia ili kuweza kukuza mkonge ili mkulima aweze kupata kipato chenye tija zaidi. Pia zao la mkonge ni zao ambalo linalimwa na wakulima wakubwa na wadogo, kwani ni zao ambalo linampatia mkulima kipato chenye tija na ni zao ambalo lina soko la uhakika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kampuni Agricom ni wadau wetu, ni wadau ambao wametuunganisha na taasisi za kifedha kwa ajili ya kukopa zana za kilimo kama matrekta kwa ajili ya kulimia shambani. Unapoandaa shamba lako vizuri, ukalima kwa wakati, ukapanda kwa wakati, ni zana ambazo pia zinamrahisishia mkulima kuondokana na zama duni za zamani ambazo zilikuwa zinawapa kipato ambacho hakina tija. Lakini kwa sasa kwa kutumia vifaa ambavyo tumepata kutoka katika kampuni ya Agricom, tunapata mazao yenye tija na ni mazao ambayo yanampa mkulima kipato kizuri kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia na hadi taifa kwa ujumla.
Matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba sisi tuko bega kwa bega na Agricom kutokana na hizi zana. Kwa pia tunaiomba serikali pia ijikite zaidi katika zao hili la mkonge, kuhakikisha kwamba nchi au wakulima wengi wajikite kwenye kilimo cha zao la mkonge. Kwanza ni zao ambalo linastahimili ukame, ni zao ambalo linastahimili magonjwa. Ukiangalia na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa, tuna takriban miaka miwili mvua hainyeshi ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha mazao mengine ya muda mfupi. Maana ukasema kwamba hili zao la mkonge kilipanda vizuri kwa kutumia ukalima shamba lako kutumia zana bora za kilimo, na maana mkonge una uwezo wa kukaa kuanzia miaka 20 hadi 25 kutegemea na namna jinsi ulivyoiandaa ardhi yako na namna mkonge unavyoutunza.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, na hapa tunakutana na Margaret Julius Shilungushela ambaye yeye ni afisa mauzo kutoka kanda ya Pwani kupitia kampuni hii ya Agricom Africa. Anaeleza zaidi miradi ya mkonge inayoendelea katika eneo hili, lakini akijikita zaidi pia kwa namna gani ambavyo wanashirikiana na kuwawezesha wakulima wa mkonge katika eneo hili ama kijiji hiki cha Makuyuni.
Sisi kama Agricom tulishirikiana pamoja kuanzia mwezi wa 6 pamoja na AMCOS ya Mwelia ambayo inapatikana hapa Korogwe kwa ajili ya mradi huu wa shule katika shamba hili darasa la shule hapa Makuyuni kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani zao la mkonge linaweza kuleta tija katika taifa letu kwa ujumla. Na tulianza katika hatua ya kwanza ambapo tulilima, tuliandaa shamba na tulitumia vifaa ambavyo vinatumika katika kuandaa shamba, ambapo tulitumia trekta na tulitumia jembe la diski tatu katika kuandaa shamba, ambapo hili shamba tulilima lote na tukapanda. Baada ya kupanda sasa tumekuja leo kwa ajili ya kuendelea kuona mradi unaendeleaje, ambapo tulipanda mkonge. Na mkonge kama mnavyoona upo unaendelea, na tunajua mkonge ni zao ambalo linachukua muda. Nadhani hii atakuja kuelezea bwana shamba zaidi kuhusu zao la mkonge mpaka hatua yake ya mwisho. Lakini sisi au mimi kama Agricom ninaelezea kuhusiana na vifaa ambavyo tulivyonavyo vinaweza kusaidia jinsi gani kuleta tija katika zao hili la mkonge. Unaona, tumeshaonyesha jinsi gani ambavyo vifaa vyetu vinaweza kusaidia katika hatua ya kuandaa shamba na mpaka hatua ya upandaji, lakini pia tutakuja zaidi na zaidi kuonyesha jinsi gani itasaidia kwenye kupalilia na mpaka hatua ya uvunaji na mpaka kuweza kufikisha sehemu husika ya mwisho mpaka kumfikia yule mtumiaji wa mwisho wa zao hili. Matarajio yetu sisi ni kwamba tunataka kuwaonyesha wakulima na Watanzania wote kwa ujumla na hatimaye hata dunia nzima ielewe na kutambua kwamba utumiaji wa zana bora utamsaidia mkulima jinsi gani ya kupata mazao bora mpaka hatua ya mwisho. Njia ambazo tunazitumia kuweza kuwasaidia wakulima ambao wana kipato kidogo, tumeungana na mabenki mbalimbali au taasisi za kifedha ambazo zenyewe zinatusaidia au zinamsaidia mkulima direct kuweza kumkopesha, kuweza kupata hela ili aweze kujikimu na kuweza kupata mashine ambazo ni sahihi kwa ajili ya kuweza kuongeza tija katika zao au katika shughuli nzima ya kilimo. Kwa hiyo tumeungana na benki mbalimbali na taasisi za kifedha mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi, na hata wakulima wenyewe wakiwa wataongea watakuwa mashuhuda. Kuna benki ambazo ziko hapa hapa Korogwe na kuna benki ambazo zinaendelea kuja Korogwe. Unaona? Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kuwasapoti wakulima, kufanya nao kazi na kuweza kupata tija katika zao hili la mkonge. Sisi Agricom kama Agricom, bidhaa tunazoziuza ukiangalia kwa hali ya kawaida, bei yake ni bei ambayo ni rafiki kwa mkulima, ni rafiki kwa wateja wetu, kwa sababu ukilinganisha na makampuni mengine yanayouza bidhaa ambazo zinalingana saizi, Agricom tuko bora zaidi. Mkulima mwanamke ninamwambia leo hii asiogope, kwa sababu sasa hivi tuko katika dunia nyingine ambayo kwenye swala la kilimo vifaa vimeturahisishia.
Sio kwamba ni mwanaume peke yake ana uwezo wa kuendesha lile trekta. Hapana, hata sisi wanawake tuna uwezo wa kuendesha trekta, kwa sababu kama tayari tumeshafikia kwenye hatua ya kuweza kumiliki mashamba pia na kumiliki matrekta, pia tunaweza kuingia shambani na kuendesha hizo trekta na pia kuzifanyia kazi tukiwa shambani, na sisi kuweza kuona faida ambayo inaweza kupatikana katika ardhi. Kwa hiyo nawasihi wanawake wenzangu tusiogope. Hamna jambo ambalo linashindikana. Kwa hiyo chochote kinawezekana, tukiamua tunaweza.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza na unaangalia TVE ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii tumezungumzia zao la mkonge tukiwa na wenyeji wadau wakubwa wa kilimo hapa nchini Tanzania, Agricom Africa. Na sasa nikukaribishe tuungane na mwenzangu John Lweja katika kipengele cha Fahamu Zaidi, ambapo bado anaendelea kukufahamisha ama kukueleza kuhusiana na mashamba makubwa mengine zaidi ya ng'ombe yanayopatikana duniani. Tujifunze.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza, na sasa tunaelekea katika kipengele cha Fahamu Zaidi, na leo tutaendelea kuangalia mashamba makubwa ya ng'ombe kama ambavyo yameainishwa katika mtandao wa YouTube wa Down on the Farm. Katika nafasi ya 4 kuna shamba linaloitwa Clifton Hills ambalo linapatikana kusini mwa Australia. Shamba hili ni kongwe kidogo, lilianzishwa mwaka 1976 na likawa linamilikiwa na familia ya watu wanne tu, na familia hizo zilikuwa zinasimamia na kuhudumia ng'ombe zaidi ya 18,000. Mnamo mwaka 2014 shamba hili liliuzwa kwa mamilioni ya fedha na likawekwa chini ya utaratibu wa kikampuni. Shamba namba 3 linaitwa Anna Creek ambalo linapatikana kusini mwa Australia. Ukubwa wa shamba hili ni zaidi ya ukubwa wa nchi ya Israel. Shamba hili ni moja kati ya mashamba makubwa zaidi duniani ambayo yanazalisha nyama na lina uwezo wa kuchunga ng'ombe 17,000 kwa wakati mmoja. Shamba hili kwa mara ya kwanza lilianzishwa mwaka 1863, lakini ilipofika mwaka 1872 lilihamishwa na kupelekwa katika sehemu ambayo ndo lipo mpaka sasa. Mara ya kwanza wakati shamba hili linaanzishwa, lilianzishwa kwa madhumuni ya kufuga kondoo, lakini baadaye likaja likabadilishwa na kufanywa kuwa shamba la ng'ombe. Shamba namba 2 linaitwa Modern Dairy ambalo linapatikana Anhui, China. Shamba hili lina ukubwa wa ekari milioni 11 na limejikita katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa tu. Katika shamba hili kuna ng'ombe 40,000 na lilifunguliwa mwaka 2011. Shamba hili linatumia teknolojia mbalimbali za kisasa, na sio kwamba eti ni shamba kubwa tu kwa nchini China, lakini mpaka kufikia mwaka 2011 hili ndo lilikuwa ni shamba namba 1 kwa ukubwa dunia nzima. Shamba namba 1 linaitwa Mudanjiang City Mega Farm. Shamba hili linapatikana nchini China na linashika nafasi ya kwanza si tu kutokana na ukubwa wake, lakini pia idadi ya mifugo iliyopo katika shamba hili. Shamba hili lina ukubwa mara mbili zaidi ya shamba la Modern Dairy ambapo lina ekari milioni 22 na lina ng'ombe zaidi ya 100,000. Mudanjiang City Mega Farm lilianzishwa mwaka 2015 baada ya nchi ya Urusi kusitisha kuuza maziwa kwenye nchi za Umoja wa Ulaya. Mtazamaji, ukubwa wa eneo la shamba hili unafanana na ukubwa wa nchi nzima ya Ureno. Hayo ni kwa wiki hii katika kipengele hiki cha Fahamu Zaidi, na kusiendelea kuangalia TVE. Mimi ni John Lweja.
Mtazamaji, asante sana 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 kwa kufuatilia kipindi cha Kilimo Kwanza hapa TVE. Ni imani yangu kwamba tumejifunza mambo mengi kama ambavyo umemsikia bwana shamba, umewasikia Agricom mwenyewe, umesikia wakulima wenyewe wanavyozungumza kuhusiana na zao hili la mkonge. Ni zao ambalo kwanza ni la kimkakati, kwa maana serikali miongoni mwa mazao ya kimkakati mkonge pia ni zao la kimkakati. Lakini pia ni zao ambalo linaweza kuhimili vipindi vyote kwa maana ya jua, mvua, magonjwa na mambo kadha wa kadha. Ni zao ambalo soko lake ni la uhakika. Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unaliandaa shamba lako vizuri, unapanda mbegu zako vizuri, unapalilia linakuwa safi, unakatia kama ambavyo mwasikia wataalam katika makala yetu ya leo. Nikushukuru sana, niwashukuru sana wakazi wa hapa Tanga, uongozi mzima ambao wametupokea katika shamba hili.
Mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya director wa kipindi hiki Omar Juma ama OJ pamoja na mtozi ama producer wa kipindi hiki John Lweja. Asante sana mtazamaji. Mkulima mwenzangu, ni kusii tu kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anasema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana njoni kwenye kilimo kwa sababu serikali imetupia jicho la tatu sio la pili. Asante kwa leo, wikendi njema, lakini kuahidi wiki ijayo tutaendelea hapa hapa mkoani Tanga. Kwa sasa niseme